Tuko hapa kushuhudia tukio moja kubwa kabisa la kihistoria ambalo tumelisubiri kwa muda, wakati meli hii MV Mwanza Hapa Kazi Tu ikitengenezwa na wataalamu na leo imefikia hatua ya kuingia majini kufanya majaribio ya awali kabisa. Fundisho tunalolipata ni kwamba Watanzania wanaweza wakatengeneza jambo lolote, wanaweza wakaunda tambo kubwa iwe ya mashine mbalimbali za kufanya kazi, inawezekana kabisa ikatengenezwa hapa nchini.
Meli ambayo imejengewa hapa hapa jijini Mwanza ni meli ya abiria na mizigo itakayofanya safari zake katika bandari za Mwanza Kusini, Port Bell nchini Uganda na Jinja na nchini Kenya pia tutafika. Kazi iliyofanyika leo ni kazi ya kufanyia majaribio ya ubora wa mitambo iliyosimikwa ndani ya meli na kuwapa uzoefu mabaharia na watumishi wote ambao watakwenda kuihudumia meli hiyo. Tumechukua wataalamu kutoka nchi ambazo zilishiriki katika ujenzi wa meli hii, akiwemo consultant, wakiwemo wa Korea Kusini na Watanzania mainjinia na makapteni ambao ndio watakao kwenda kuhudumia meli hiyo na ambao haswa wafanyakazi wa kampuni watakaohudumia meli hiyo.
Tumeweka historia kwa mara ya kwanza, meli iliyojengwa kuanzia hapa kwa kipande kidogo tu cha mita 6 kwa 6 imekamilika kufikia tani 3500 na kuingia kwenye maji na kuanza safari. Hiyo ni historia kubwa sana kwa nchi yetu, ukizingatia kwamba ni meli ya kwanza kubwa na ya kisasa kujengwa Tanzania tokea bati la kwanza mpaka kukamilika hapa hapa, na limejengwa na wataalamu wakisaidiana na wafanyakazi wa Kitanzania. Kwa hiyo hii ni habari njema, lakini niseme kwa kweli siwezi kuongea yote bila kwa kweli kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kukamilisha huu mradi ambao umegharimu takriban shilingi bilioni 111 za Kitanzania. Kwa kweli kuona serikali ikitoa fedha hivyo na commitment hiyo inaonyesha upendo mkubwa uliopo kwa serikali yao kwa wananchi. Kwa zoezi hili sasa kukamilika na kuwa wataalamu wamelipitisha, litafikisha asilimia ya ujenzi wa meli yetu kufika asilimia 96. Sasa hivi tuko asilimia 93, hili zoezi litakapokamilika itakuwa 96, kwa sababu hili zoezi lina asilimia 3 ya ujenzi kwa maana ya ile program tulionayo itakuwa imefika asilimia 96. Hizo asilimia nyingine 4 zilizobaki ndio zitakuja kumaliziwa kati ya mwezi mmoja, kwa sababu yenyewe itakuwa inahusisha sasa vitu vya urembo sana, kuweka viti, vitanda na kumalizia ceiling board na ni vitu vyote vile ambavyo ndani vya kiurembo zaidi ya kufanya meli ipendeze. Ndio asilimia 4 hizo. Alafu baada ya hapo mkandarasi atakuwa na mwaka mzima mwingine wa matazamio ya hii meli kuangalia inafanyaje kazi.
Nchi wenzangu ambao hamkuweza kushuhudia tukio hili, kwa kweli tukio limeenda vizuri mno, vizuri mno na limependeza sana sana. Kwa kweli yani limeonyesha picha ambao sasa sisi wakazi wa Mwanza tutakwenda kunufaika kwa asilimia kubwa sana. Tutapata uwezo, tutaongeza usafiri, tutasafiri, tutasafirisha mizigo.